Kibena, hali imezidi kuwa mbaya, hivyo tunapaswa kuondoka haraka sana. Kicheko amempoteza Sara, hivyo jua litakapozama tu kila kitu kitaharibika kuhusu wewe.
Zita, naomba msaidie dada Sara haraka sana.
Hatuwezi kuingia kwenye mtego wao Kibena. Shida ya Kicheko sio Sara, ni wewe na mwili wako. Hivyo tunapaswa kuondoka eneo hili haraka sana.
Tutaenda wapi Zita, ambapo Kicheko hatupajua?
Ni lazima tutengane Kibena. Najua umenizoea sana. Hata mimi pia nakiri kwa kusema kuwa nakupenda sana Kibena, na nimekuzoea pia. Lakini hii ni kwa ajili ya usalama wako. Ni lazima tutengane.
Hapana, siwezi kukubali Zita. Kwa nini iwe hivi? Mbona bado mapema sana?
Kibena, Mzideli hatochelewa kurudi. Kila kitu kitakuwa sawa mapema. Lakini pia tumekuandalia sehemu nzuri na yupo mtu ambaye anakupenda na wewe pia unampenda. Yuko anakusubiri ufike.
Ni nani mtu huyo? Kweli Zita?
Ndiyo Kibena, ila utalizunguka kaburi langu mara 7 baada ya mimi kuingia katika mji wangu, ili Kicheko asije kunisumbua tena. Na wewe pekee ndiye ambaye unaweza kuja kunitoa hapa nilipo pindi ukitaka kuongea na mimi. Alafu baada ya yote, na wewe Kibena utalala chali na kufumba macho. Hapo utaweza kufika katika maficho yako mapya.
Sawa Zita.
Huo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu.
Mwanangu, hapa kuna jambo nataka tulizungumze. Hivi unajua Kakoso amezamiria kabisa kuiangusha mbago ya Umungi? Tujiandae tu na hatari iliyoko mbele yetu.
Mama, mimi niko tayari kuwa upande wa Kakoso kwa sababu mambo ya Kicheko yamenichosha kabisa. Yaani kwa kifupi Kicheko amenichosha, namchukia kwa kifupi.
Hivi unachokiongea unajisikiliza au huoni kama ni hatari sana? Mimi naona bora tubaki upande wa Kicheko tu.
Mama, sitaki kusikia habari za Kicheko. Hivi unafahamu mambo yanayoendelea kwa sasa?
Kwani kuna kitu gani kipya ambacho mimi sikijui?
Mama, hivi unaweza ukaamini kuwa Mama Kabichi ametoa siri na kumwambia Mbwela ukweli kuwa yeye ni mchawi? Na hapa ilipo mizimu ya Umungi imekasirika na imemficha mbali pasipojulikana, na imekuwa ni hatari sana kwetu.
Hebu subiri kwanza.
Acha tuangalie, sio kusikiliza maneno ya watu. Wengine wanalopoka lopoka tu. Wewe acha ushakunaku, nguvu zile za kichawi za ulisi hizo. Unaweza kuangalia mambo mazito haya?
Mama, umegundua nini? Njenje yuko wapi?
Mambo haya ni makubwa, huwezi kuyajua sasa hivi.
Nimeamua kufanya hivyo ili kutokumpoteza mtu mwema mwingine, maana alionyesha wema muda mrefu sana.
Haujafanya jambo baya Shahzadi, japokuwa unapaswa kufahamu kwamba Kicheko ana mbinu nyingi sana katika jambo hili, japo usaliti wa watu wake umetusaidia sana.
Kweli. Lakini pia Mzidole akifanikiwa kurudi salama, jambo hili litakwisha mapema sana.
Shahzadi, bila umakini wa jambo hili, hata Mzidole akirudi hakuna chochote kitachosaidia. Kinachotakiwa ni sisi kuweza kumtega Kicheko ili Mzidole atakaporudi basi asiweze kuharibu mipango yetu.
Sawa, ni vizuri hata hivyo.
Sasa mimi nafikiri hapa
Shikamoo mjomba.
Marhaba. Haya, huyo Sara yuko wapi?
Dada Sara hayupo. Ametoka mara moja.
Ametoka? Ametoka ameenda wapi? Mbona hao watoto wanapenda sana kuzurura? Yaani wanazurura sana kama nguchiro. Yaani mimi nasema hivi, kama ndio kudanga basi hao wanangu wamezidi jamani. Hawa kiboko jamani.
Hamna mjomba. Ametoka mara moja na wala hakawii kurudi.
Huo ni uongo. Yaani wewe unachokifanya hapo unataka kunidanganya. Mimi najua kabisa kama hao watoto mimi hawanipendi na hawanitaki, na ndio maana kila nikija hapa huwa wananikimbia kimbia tu, muda mwingine wanajifungia ndani. Sasa mimi nasema hivi, kama Sara yuko ndani, mimi namfuata huku huku. Nini? Nini?
Mwasi, nini kimekufanya uhangaike sana? Nadhani kipindi hichi ungetulia kwanza ili usije ukaharibu mambo.
Nawezaje kutulia ikiwa mpaka sasa sijui mpenzi wangu yuko wapi? Sijui kama ni mzima au la. Shahzad, ikiwa nawe hutaki kuniambia chochote na hata mamangu hataki kuniambia chochote, unawezaje kutulia mimi?
Mwasi, usaliti wako ndio umesababisha matatizo yote haya, na kwa sasa nadhani hakuna cha kuficha tena. Kuhusu swali lako ni kwamba Njenje hatupo naye tena. Usilie Mwasi, kufanya hivyo itainua maadui zetu na itapelekea wategue mitego yetu yote. Kwa sasa jambo moja unachotakiwa kufanya, jifiche mpaka tutakapomaliza kazi yetu, ili tuhakikishe tunawanusuru tuwapendao.
Shahzad, kwa hiyo mpenzi wangu si atarudi tena, si ndio?
Niambie basi kama atarudi.
Kuhusu hilo sina uhakika, ila jambo pekee kwa sasa ni kuagana tu. Ikitokea atapata tena uhai, tutafurahi kwa pamoja, na ikiwa kinyume chake, basi tutaendelea kumwombea.
Kumbe ndio ulikuwa msaliti kwa mume wako mwenyewe mwanangu. Eh?
Mama, mimi sikujua kama angetokea yote haya. Nilikuwa nafanya tu kwa msukumo wa wivu na mapenzi yangu kwa Njenje. Sikufikiria kwenye upande wa madhara. Kiukweli najutia mama aliyofanya. Namchukia sana Kicheko mama, namchukia. Nitamwona wapi tena mimi Njenje? Nitapata wapi tena mimi vitumbua kila siku?
Basi njoo mwanangu.
Si kwamba vijana hatupendi kuishi katika vijiji vyetu, lakini changamoto za mila na imani potofu zinatufanya tuweze kuishi mbali na sehemu tulizozaliwa. Unyago, ukeketaji na mfumo dume, hata uchawi ni majanga kwa maendeleo ya vijana ambao kimsingi ndio wenye taifa la leo na sio kesho. Kama wasemavyo watu wengi, acha niondoke nikatafute tumaini jipya ili nirudi kukomboa kijiji changu cha Chasimba na kuleta ustaarabu.
Mkuu, hii kazi mimi naona inanishinda sasa. Yaani nimeishindwa kabisa. Hii ni kwa sababu nimeukuta mwili wa Kibena ukiwa umeoza, yani umeharibika sana. Yaani kitendo ambacho nikikwambia mkuu, ule mwili unatisha. Huwezi kuangalia mara mbili.
Hiyo ndo dalili ya ushindi muungwana. Hapo tumefanikiwa kuharibu kila kitu chao. Hivyo kwa sasa wewe unatakiwa kukaa pembeni. Acha nimalize jambo hili.
Mkuu, mimi nimekuelewa. Kama tumefikia hapo mimi sina tatizo. Lakini nilikuwa na ombi moja. Usisahau basi kuhusu ile ahadi yetu. Ahadi ya kunifanya mimi kuwa mtu mkubwa sana hapa Mtego Tamba. Na ikiwezekana watu waniheshimu na kuniogopa kabisa. Yaani mimi niwe tishio katika hili eneo.
Hilo usijali muungwana. Acha nimalize kazi hii usiku ya leo. Maana baada ya kukamilisha hii kazi nitakuwa mtu mkubwa sana, kwani mizimu ya Funga na Konga itakuwa chini yangu.
Sawa mkuu. Lakini nilikuwa na ombi moja. Vipi kuhusu binti yangu Sala? Nilikuwa na kuomba mkuu wangu, niko chini ya miguu yako. Naomba binti yangu Sala umwache. Sitaki kupoteza mabinti wawili kwa wakati mwingine. Na kuomba sana mkuu wangu.
Sara atakuwa huru kesho mapema, au unataka kuniozesha kabisa ili niwe mkweo?
Mkuu, mimi kwenye swala hilo wala sina wasiwasi na sina shaka kabisa na hilo jambo. Na kama utataka nikuozeshe mimi sina tatizo, ila nitakuozesha kwa sharti moja tu, yani kwa mahali ndogo sana. Mimi nitataka mahali ya Kidole cha mtoto mwenye matatizo ya kusikia. Hiyo ndio itakuwa mahari yangu.
Hilo limeisha baba mkwe, nitakuletea iko kidole chi. Aha.
Ah, mkuu.
Kicheko, leo ndio mwisho wako. Huwezi kufanya unachotaka kufanya.
Shazad, Shazad, umekosea sana kuja hapa. Ujio wako ndo kifo chako. Nilikutega, umetegeka. Sasa leo nitaziotesha hizo nywele zako. Mimi ndo mfalme wa Chasimba. Hakuna kiumbe chochote ambacho kinaweza kushindana na mimi.
Kama ndio unavyofikiria, basi umejidanganya. Tahakikisha leo nalibadili jina lako na kamwe hutoitwa tena Kicheko. Kuanzia leo wewe ni Kilio. Karibu King. King Zidole wa Wazidole.
Uo uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. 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 Haya uvungu mpaka uiname uvungu. Uvungu. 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 Uvungu mpaka